Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote wanaofuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili linalohusiana na fiqhul i'tikafi, ya ufahamu wa itikafu. Kama tulivyotolea taarifa awali kwamba tutakuwa na kipindi kipya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kinachoitwa fiqhul itikafi. Kadhalika mkarara wa kuendeshea kipindi hicho unaitwa vile vile fiqhul itikafi, kama vile ambavyo unaona hapa. Ikiwa unao mkarara wetu huu unaoitwa fiqhul itikafi, basi kwa leo hii fungua ukurasa namba 9. Na kwa nini tuamue kulisoma somo hili rasmi linalohusiana na ufahamu wa itikafu? Ni kwa sababu watu wengi huwa wanaitakifu, lakini wanaharibu itikafu zao kwa ukosefu wa taaluma. Lakini huenda ikawa kuna wengine wataitakifu, tunapendelea wasikosee, wafanye ibada hiyo kwa usahihi, kwa sababu hakuna ibada ya kubahatisha. Kwa hiyo leo hii tunaondokea kwenye shurutu al-itikafi. Mlango wetu unahusiana na shurutu al-itikafi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shurutul itikafi, sharti za kuitakifu. Na usisahau ndugu mtazamaji kwamba itikafu tumesema maana yake ni kujilazimisha kukaa msikitini kwa mtu ambaye ni mumayiz baligh, mwenye akili, tena aliye Muislamu kwanza, akiwa ni mwanamme au mwanamke, ni kujilazimisha kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kupata ladha ya ibada hiyo, sawa iwe ni kwa muda mchache, kwa masaa machache, au kwa chini ya saa, au iwe ni saa au kwa masaa au kwa siku au masiku, hamna tatizo juu ya hilo. Fuatana na sisi tu, inshallah yote tutayaweka wazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema kwamba shurutul itikafi, sharti za itikafu. I'lam ya akhi almuslimu, jua ewe ndugu Muislamu, anna al-itikafa ibadatun, hakika itikafu ni ibada, laha shurutun, ina hiyo shuruti nyingi, la tasihu illa biha, haisihi itikafu isipokuwa kwa sharti hizo. I'lam ya akhi almuslim, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna al-itikafa, hakika itikafu, ibadatun, ni ibada, laha shurutun, ina hiyo sharti nyingi, la tasihu, haisihi ibada hiyo, illa biha, isipokuwa kwa sharti hizo. Wahia, na hizo, kwanza, an yakuna almu'takifu muslima, awe mwenye kuitakifu, yani mwenye kujilazimisha kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwanza awe ni Muislamu. Mumayiza, aliye mpambanuzi. Mpambanuzi ni yule aliye zaidi ya umri wa miaka 7, yani miaka 7 kwenda mbele, anaitwa mumayiz. Hailazimishi lazima awe labda ni kijana wa au mtu mzima, hata aliyekuwa yuko kwenye sinu tamyiz, sinu sabia, anaweza kuitakifu msikitini. Na ndiyo ikawa kwamba tunatoa taarifa ya mapema kwamba kwenye itikafu ambayo tunakusudia kuifanya hapa, Kwamba hatuwahitaji watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 7, kwa sababu huyu wakati wote ataweza kulia msikitini, kufukuzana, kupigana na hata kukojoa. Tumefahamiana eh? Lakini yule miaka 7 kwenda mbele hutarajiwa mkojo ukimuuma ataamka, lakini chini ya hapo ni hatari kabisa. Fala yasihu litikafu, haisihi itikafu min alkafiri, kwa mtu aliyekuwa ni kafiri. Fala yasihu litikafu, haisihi itikafu min alkafiri, kwa mtu aliyekuwa ni kafiri. Wala almajnuni, wala mwenda wazimu. Tumefahamiana eh? Wala sabii, wala mtoto mdogo, wala sabii, wala mtoto mdogo, ghairi almumayizi, asiye mpambanuzi, yani mtoto mdogo aliye chini ya umri wa miaka 7, itikafu yake haisihi. Amma albulughu, ama ile kufikilia utu uzima, wadhukuriyatu, na uganadume, fala yushtaratani, haya hayashartishwi haya, kwamba miongoni mwa sharti za itikafu kuwa mtu lazima awe ni balighi, kishafikiria utu uzima, mwanamume miaka 15, mwanamke kapata haidhi au naye kafikiria miaka hiyo 15, au anapata ndoto za kindoa, si sharti. Tumefahamiana eh? Kwa maana mtu anaweza akaitakifu akiwa ni mwanamme au ni mwanamke, anaweza kuitakifu akiwa ni mwanamme au ni mwanamke. Tutaona tu kama ni mwanamke kutakuwa kuna masharti gani, lakini sio lazima kuitakifu msikitini awe mtu ni balighi au awe ni mwanamme. Hizi sio sharti. Fayasihu litikafu, inasihi itikafu min ghairi lbalighi, kwa asiyekuwa balighi, idha kana mumayiza, atakapokuwa ni mpambanuzi, miaka 7 kwenda mbele, kwamba huyu akikaa msikitini atazingatiwa ameitakifu. Sasa anaweza kuuliza mtu, sasa ndo atapata thawabu huyu? Huyu ni tamrina tu. Tumefahamiana eh? Sawa sawa na mtoto mdogo anaswali anafunga hupata thawabu? Ni tamrina, ashajiishwe tu kwamba naye auzoee ule msikiti, asizoee viwanja vya mpira tu, asizoee vigengi mapema. Tumefahamiana eh? Lakini huyu atakuwa yuko kwenye tamrin. Lakini je, aki itikafu yake ni sahihi? Kuna usahihi na kukubaliwa. Swali la kukubaliwa hili ni siri ya nini? Ya Mungu. Lakini vigezo vikikamilia, ndiyo tunasema udhu wake ni sahihi, funga yake ni sahihi, itikafu yake ni nini? Ni sahihi. Tumefahamiana hapo eh? Fayasihu litikafu, inasihi itikafu min ghairi albalighi, kwa yule aliyekuwa sio balighi, idha kana mumayiza, atakapokuwa ni mpambanuzi. Kwa hiyo kwenye itikafu yetu hii inshallah tunaotarajia kufanyika mwezi 20 Ramadhani hii, basi hata watoto wale walio miaka 7 kwenda mbele tunawahitaji, lakini wawe kwenye udhamini wa wazee wao, wawe wanawaona. Maana itikafu haitaki nguvu kwa nguvu, wala haitaki kwamba mtu apigwe mkwaju wala mpige mwenzake mkwaju. Umefahamiana eh? Wakadhalika minal untha, na vile vile kwa mwanamke itakapokuwa ni mumayizi miaka 7 kwenda mbele, basi inajuzu kuitakifu msikitini. Umefahamiana eh? Kwa muda mdogo au hata kwa muda mrefu. Sharti ya pili ya itikafu, baada ya kuiona hiyo sharti ya kwanza, awe ni Muislamu tena mumayiz aqil, ania, kuwepo nia. Kwa sababu mtu anaweza kukaa msikitini akalala tu, tumefahamiana, kenda msikitini kulala tu, au mambo yamemshinda huko, kenda msikitini kufuata feni tu.
Si inaweza ikawa hiyo? Unaweza ukaona mtu upo msikitini ukasema naitakifu, kumbe kafungua nini? Feni tu, kalala au kakaa kitako, mbona msafu hakuchukua basi kama ni hodari kweli. Sasa aniyatu, nia unapoitakifu ni kitu muhimu. Tumeelewana hapo eh? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, innama, hakika si jambo jingine lolote, al amalu, kusihi kwa amali hadi kulipiwa thawabu, binniyati, ni kwa mujibu wa nia zilizonuiliwa. Mtu anaweza kwenda msikitini akaitakifu, lakini kumbe kenda kamchunguza mtu tu, atasemaje? Alafu aondoke na neno akalipeleke anakohisi huko ni muwafaka. Tumefahamiana? Kuna mtu mmoja alikwenda msikitini akakaa sana, kumbe anamsubiri mtu amroge. Amroge wakati ule wa kura ule, na yule aliyerogwa yule anasikia harufu nyuma, alitapika akatapika, kenda kamroga msikitini maskini. Lakini kenda mapema, anaonekana mbona fulani leo yupo, kumbe ana jambo lake, kenda kamroga mgombea. Sasa hiyo siyo itikafu, nia. Tumefahamiana eh? Amali nyingi hutiwa sura miongoni mwa sura za amali nzuri, lakini wayasiru bisui nia, na amali zile zinakuwa kwa ubaya wa nia ya mtu. Min amali dunya, ni katika amali za kidunia zisizo malipo yote mbele ya Mungu. Kwa hiyo nia ni muhimu. Hiyo hadithi rawahu al-Bukhari na inaendelea, lakini sisi tumekusudia hapo tu kwanza. Fayanwi al-mu'takifu, atanuilia mwenye kuitakifu luzuma mu'takifihi, kujilazimisha na sehemu ile ya itikafu yake. Tumefahamiana? Kurbatan, atanuilia yule mwenye kuitakifu kujilazimisha na sehemu anayoitakifu, kurbatan, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mungu. Awe na nia hiyo kwamba anaitakifu msikitini kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mungu, wa taabudan lillahi, na kumwabudu Mungu. Tumefahamiana? Wa taabudan lillahi, na kumwabudu Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu. Sharti ya kwanza tumeona ni Uislamu, na sharti ya pili tumeona kwamba nia ni kitu muhimu, awe na nia njema. Halafu sharti la tatu la itikafu, an yakuna al-itikafu fi masjidin, iwe hii itikafu iko ndani ya msikiti. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa antum aakifuna fil masajid wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msigusane nao wale wanawake, msichanganyike nao na hali ya kuwa mmeitakifu misikitini. Kwa maana alhamdulillah, watu wakiitakifu msikitini, wanaume na wanawake, wanaume wanakuweko mbele, wanawake wanakuweko nyuma. Kama litakuweko pazia kwa wakati wa leo hii, imani zetu zilivyo, ni vizuri zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huu alikuwa akiitakifu msikitini, akiweko sehemu ya mbele na wale wake zake na wake wengine wa maswahaba wakiweko nyuma. Walifilihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu kana yatakifu fil masjidi, wakati pale ambapo alikuwa akiitakifu ndani ya msikiti. Walam yunqal, wala haikunakiliwa anhu, kutoka kwake, annahu itakafa fi ghairihi, kwamba Mtume aliitakifu pasipokuwa msikitini. Walam yunqal, wala haikunakiliwa kimaandishi kwamba ikawepo hadithi au hata nukuu ya habari, annahu, kwamba hakika yeye itakafa fi ghairihi, aliitakifu sehemu nyingine isiyokuwa msikitini. Tumefahamiana hapa eh? Tatu, an yakuna almasjidu, uwe ule msikiti alladhi yatakifu fihi, ambao anaitakifu ndani yake. Sharti la nne hilo, sharti la nne, an yakuna almasjidu, uwe ule msikiti alladhi, ambao yatakifu fihi, anaitakifu ndani yake, tuqamu fihi salatul jamaa, inasimamishwa ndani yake swala ya jamaa. Asikwenda kuitakifu kwenye msikiti ambao jamaa yake ya bahati nasibu. Tumefahamiana eh? Wadhalika, na hiyo inakuwa idha kanat, itakapokuwa muddatul itikafi, ule muda wa itikafu yake, tatakhallaluha salatu mafrudha, utaingiliwa na swala ya nini? Ya faradhi. Pengine itikafu yake ni ya nusu saa, ya saa moja, hata ukifika wakati wa swala ya faradhi kishatoka. Hapo msikiti wote wenyewe tumefahamiana. Lakini itashatishwa iwe ule msikiti unaswaliwa swala ya jamaa pale ambapo itikafu yake itaingiliwa na swala ya faradhi. Wakana almutakifu, lakini vile vile na akawa yule mwenye kuitakifu mimman tajibu alaihi aljamaa, ni katika yule ambaye lamlazimu kuswali swala ya jamaa, yani mwanamme, itabidi anapoitakifu aitakifu kwenye msikiti ambao unaswaliwa swala ya jamaa. Lianna al-itikafa, kwani hakika itikafu fi masjidin, katika msikiti, la tuqamu fihi salatu ljamaati, haisimamishi ndani yake swala ya jamaa, yaktadhi, itapelekea tarkal jamaati, kuwacha nini jamaa, wahiya wajibatun alaihi, na hiyo swala ya jamaa kwa kauli nyingine ni wajibu juu yake. Wengine wamesema ni sunnatu muakada, wengine wamesema ni wajibu. Umefahamiana. Na miongoni mwa swala ya jamaa ni swala ya Ijumaa. Au takrara khuruji lmutakifi, au itapelekea kukariri, yani kurejea rejea kutoka yule mwenye kuitakifu, kula wakatin, kila nini, kila wakati, au itapelekea kukariri kutoka yule mwenye kuitakifu kila wakati, itambidi atoke toke. Wa hadha yunafi, na hili linaondosha almaksuda min alitikafi, makusudio ya nini itikafu. Wa hadha, na hili yunafi almaksuda, linaondosha maksudio min alitikafi, ya itikafu, kwamba pengine ukitaka uswali swala ya jamaa uende msikiti mwingine, ukitaka uswali swala ya Ijumaa uende msikiti mwingine. Ama almar'atu, ama mwanamke, fayasihu itikafuha, inasihi itikafu yake, fi kulli masjidin, katika kila msikiti, sawaun, sawasawa, uqimat fihi aljamaa, imesimamishwa ndani yake jamaa, amla, au haijasimamishwa swala ya nini ya jamaa, kwa sababu yeye kwa swala ya Ijumaa sio lazima mwanamke wala Ijumaa. Hadha, hii hukumu hii, idha lam yatarattab, kama haitofuatana ala itikafiha fitnatun, juu ya kuitakifu kwake fitna, basi itajuzu msikiti wote. Kama itakuwa kunaogopewa fitina, hata haitakifu kwenye msikiti una watu, tumefahamiana. Lakini tujalie kuna msikiti huko kando ya bahari, alafu yakaitakifu huko, itatia mushkili hata kama ni msikiti. Tumefahamiana eh? Ama mwanamke itasihi itikafu yake katika kila msikiti, sawa unasimamishwa jamaa au hausimamishwi. Lakini hukumu hii idha lam yatarattab ala itikafiha fitna, kama haitofuatana na itikafu yake ile fitina, mtihani. Fa in tarattaba ala dhalika fitnatun muniat, itakapofuatana juu ya itikafu hiyo mtihani, hapaaminiwi kidogo, atazuiliwa.
Asende kuitakifu msikiti wowote tu ule. Wal afdalu, na ubora zaidi, an yakuna almasjidu alladhi yatakifu fihi, uwe ule msikiti anaoitakifu ndani yake, tukamu fihi aljumua, iwe inasimamishwa ndani yake nini? Ijumaa, ili asipate ule muda wa kutoka toka. Itajuzu, haijakatika kwenda kusali Ijumaa, lakini itakuwa si katika ukamilifu wa masharti. Tumefahamiana eh? Bora zaidi an yakuna almasjidu alladhi yatakifu fihi, uwe ule msikiti ambao wanaitakifu ndani yake, tukamu fihi aljumua, inasimamishwa ndani yake swala ya Ijumaa. Lakini hilo laisa shartan lilitikafi, siyo sharti ya nini itikafu kuwa ule msikiti uwe anaoitakifu uwe unasaliwa swala ya Ijumaa. Bora lile la jamaa lina uzito, kwa sababu jamaa ina daraja nyingi. Sasa ikienda kaitakifu jamaa zote zinampita, maana yake nini? Hakuna swala ya jamaa ndani ya msikiti huo, ndio ikapewa uzito ile ule msikiti unapatikana swala ya nini? Jamaa. Ama swali la Ijumaa kwamba lazima anapoitakifu inaswaliwa Ijumaa, hii siyo nini? Siyo sharti. Umeelewana hapo? Sharti la tano la mwisho la itikaf, ataharatu min alhadathi alakbari, ni tahara kutokana na hadathi kubwa. Mwenye kuitakifu asiwe na hadathi kubwa, sawa janaba, sawa ni haidhi, sawa ni nifasi. Wala yasihu itikafu aljunubi, haisihi itikafu ya mtu mwenye janaba. Ameitakifu kalala kidogo akaota, basi akakoga haraka. Wala alhaidhi, wala mwanamke mwenye haidhi, wala nufasai, wala mwenye nifasi. Liadami jawazi mukthi haulai fi lmasjidi, kwa kukosekana kukaa kwao watu hawa wapi? Msikitini. Liadami jawazi, kwa kukosekana kujuzu, yani kufaa, mukthi haulai, kukaa kwa watu hawa, fil masjidi, ndani ya nini? Msikiti. Ama siyamu, ama kufunga, falaisa bishartin fil itikafi, hii si sharti katika itikafu kwamba lazima uwe umefunga eh? Si sharti. Wa huwa ma saumi, na hiyo itikafu pamoja na funga, aflalu ni nini? Ni bora zaidi. Wa huwa, na hiyo itikafu, ma saumi, pamoja na funga, umeitakifu na huku umefunga, aflalu ni bora zaidi. Limaruya an Ibni Umara, kwa yale yaliyopokewa kutoka kwa Ibni Umara radhiyallahu anhuma, anna Umara qala, hakika Umar amesema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni nadhartu fil jahiliya, mimi nimeweka nadhiri wakati wa ujinga, an atakifa lailatan, nitakifu usiku mzima, fil masjidi lharami, katika msikiti wa Maka. Nilipomsimulia Mtume, faqala, akasema, aufi binadhirika, tekeleza nadhiri yako. Muttafaqun alaihi, imeafikiwa juu yake. Sasa falau kana saumu shartan, lau ingelikuwa ile funga ndi sharti, lama sahha itikafuhu fi llaili, isingelisihi kuitakifu kwake wakati gani? Wa usiku. Liannahu la siyama fihi, kwani ndani ya usiku hamna nini? Hamna funga. Waliannahuma ibadatani munfasilatani, na hizo ni ibada mbili zilizotengana. Funga na itikafu ni ibada mbili zilizo nini? Zilizotengana. Inawezekana isisihi swala, lakini itikafu ikanini? Ikasihi. Inawezekana ikasihi itikafu lipi tumetaja mwanzo? Yawezekana ikasihi swala itikafu isisihi, au ikasihi itikafu swala isinini? Isisihi. Ni ibada mbili munfasilatani, zilizotengana, zimetofautika. Wala yushtaratu liihdahuma wujudul ukhra, haishartishwi kwa moja ya mbili hizo kupatikana nini nyingine, kwamba ukiitakifu lazima uwe umefunga. Tumefahamiana?
Inaweza, tunarejea maelezo, inaweza ikasihi itikafu yako na funga isisihi. Pale tumetaja swala, inawezekana ikasihi funga ya mtu na itikafu yake ikawa sio nini sahihi tayari, na inaweza itikafu ikawa sahihi funga ikawa sio sahihi, yani kinyume chake. Inawezekana itikafu ikawa sahihi funga sio sahihi, inawezekana funga ikawa sahihi itikafu sio sahihi. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni wajhu dilala, upande wa kutolea dalili. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.